Tumekwenda kule Korea, tumepata kule mkopo. Watu wanasema sasa taifa letu litakopa mpaka lini? Unajua mtu anayeuliza taifa letu litakopa mpaka lini, yaani hata yeye akifa unaweza kukuta jeneza lake limekopa, yaani jeneza linakopa. Hoja sio mkopo, hoja unataka kufanyia nini mkopo? Tumekupa hela, unataka kufanyia nini? Siku moja niliomba audience na Nay wa Mitego. Nadhani hayupo hapa ndugu yangu Nay. Nitakutana naye Nay wa Mitego. Hoja yangu ya msingi ambayo nitaka kukutana naye ilikuwa tufanye dialogue, na nitawaalika na nitawalika waandishi wa habari. Tunazungumza kama marafiki. Tutafanya dialogue tu. Kwa nini unajua ndugu yangu Mapana dokta, mnaweza wakati fulani mkawalaumu sana wasanii bila kutrace back mazingira na makuzi ya msanii yaliyomjengea falsafa na ideolojia alionayo sasa. Ukienda tu moja kwa moja umefunga tu kazi ya msanii. Au mimi kwa mfano Chalamila ukasema huyu Chalamila bwana huyu mbona yeye muda wote kama yuko na furaha tu hivi. Trace back my history, unaweza kaelewa. Njoo kwenye makuzi. Mimi tangu nakuwa nilikuwa naambiwa, tangu nakuwa mtoto mdogo kabisa nilikuwa nafundishwa simamia kweli, uongo achana nao. Simamia kweli, uongo achana nao. Ndio maana mpaka leo sijui kubumbabumba maneno hivi. Sasa sio mimi, wengine hiyo wanasema ulopokaji, wengine wanasema sijui nini, lakini hiyo ndio mafunzo hayo. Na bibi yangu alikuwa ananiambia usiwe mwizi. Kwa hiyo inawezekana hata kila mahali nikitaka kuiba namkumbuka bibi yangu ambaye yupo hai, halafu nakuwa sio mwizi. Maumbile ya kimiili tulionayo leo, maumbile ya ubongo tulionao leo, fikra na maono ni matokeo ya makuzi yaliyotuibulia falsafa na ideolojia tulionayo leo, ambayo hiyo inatofautiana kati ya mtu na mtu. Kesho au kesho kutwa nitakwenda kumuona msanii wetu mmoja alifanya miziki, anaitwa Dudubaya. Mnamfahamu Dudubaya? Mnamfahamu? Nitakwenda kumuona Dudubaya pale nyumbani. Aliniambia bwana, na afya kidogo, hebu naomba tuje tuzungumze. Kwa hiyo nitamtembelea pale nyumbani. Lakini hoja yangu kubwa kumfikia ni kutaka kutuma message tu kwamba kama sisi viongozi tukikaa vizuri na nyie wasanii vizuri, maana yake inawezekana kuna mambo mengineyo yaliyokuwa ni malalamiko yakajisolve yenyewe, malalamiko yakajibadili kuwa furaha kuliko malalamiko yakaendelea kuwa chuki na kilio. Na we kazi yako sio msanii kusema CCM hoye. Hiyo sio kazi yake. We kazi yako ni kusema fanya kitu chenye maadili kulingana na ukubalifu wa tamaduni zetu, ambazo ni zipi? Unamuorodheshea. Je, can you now try again? Anakwenda anajaribu tena, unakuta ameweza. Sasa kwa nini leo ofisi ya Mtakwimu inakuja kwenu inasema unapotunga nyimbo zako, unapoicheza nani yako za filamu, unapoingia kwenye hip hop na kwenye miziki mingine, je, unaweza kuwa tupa tupa kidogo angalau matokeo uliyoyasikia ya sensa, ili angalau hata yule mvivu apate kuelewa japo tu kwa mistari miwili, verse mbili, sensa ya vitu vidogo ya namna hiyo. Yaani ndio ombi lao tu hilo, kwamba ili matokeo haya yaweze sasa kufika vizuri Kwa wale watu ambao ni wadau wenu.